Nafurahi sana kukuona ndugu yangu.
And me also.
Unapitia pitia.
Yes sir.
Bwana Kichuya, kuna hii issue ya wachezaji wa kigeni kubadilishiwa uraia. Simba nao wametuma barua kwa wachezaji tisa. Wachezaji tisa, Mutale akiwemo ndani, Jean Charles Ahoua, Che Fondoh Malone, Deborah Fernandez Mavambo, Elie Mpanzu. Hawa wachezaji hawa wakija huku timu ya taifa hawa, unaamini wana viwango kwanza zaidi kuwazidi wachezaji wetu waliopo? Kwa mfano Jean Charles Ahoua na Feisal Salum wote ni namba 10 hawa. Hapo tu unaanza na nani?
Jean Charles Ahoua na Feisal Salum kwenye kama timu ya taifa ya Tanzania. Mimi lazima nianze na yule MVP wa Ivory Coast.
Mapenzi wewe atakuwa.
Kwa nini unasema mapenzi?
Wewe si Simba?
Kwanza kingine labda nikuulize mwandishi wa habari, hii habari ya kusema kwamba wachezaji wa Simba kama tisa waliomba wenyewe au viongozi? Habari imetokaje?
Ni barua imetumwa. Ina maana ni wachezaji wenyewe wameomba, lakini vile vile na uhitaji wa Simba, kwa sababu kwamba wachezaji wa kigeni ni 12 wanaoitwa. Umeona, kwao ni kama vile wana uhitaji zaidi na wachezaji wa kigeni. Kwa kama hawa wakienda kubadilishiwa kule uraia, umeona, wakawa Tanzania, ina maana mnabaki na wachezaji watatu wa kigeni, ina maana mnakuwa na ruhusa tena kuongeza wachezaji wengine 9.
Sawa. Mimi kwa hiyo wewe unataka uniambie Jean Charles Ahoua na Feisal Salum. Feisal Salum Toto na Jean Charles Ahoua mipigo yao, mikimbio yao ya uchezaji hakuna utofauti sana. Lakini imeonekana kwamba huyu Jean Charles Ahoua bado mchanga kwenye ligi ya Tanzania, lakini amekuwa moto. Kwa sababu hata vibe la pale kwa Mkapa alikuwa alijui, lakini bado anawafurahisha watu. Lakini Feisal Salum Face Toto anajua ligi ya NBC toka long time kitambo. Toka kipindi hicho nani Kagirugola waziri wa mambo ya ndani, Feisal yuko hapa anakipiga Tanzania. Lakini huyu dogo amekuja Tanzania hata miaka miwili hajamaliza, hata misimu miwili Simba Sports hajacheza. Na I think ni first season anachezea Simba Sports eh. Kwa hiyo lakini wewe mwenyewe umeona mtu ana confidence, mtu anaibeba timu iwe international games, iwe internal au local games, iwe hapa nyumbani na kimataifa. Kwa hiyo kunifananishia kati ya Feisal Salum na Jean Charles Ahoua, ni kweli mikimbio yao, uchezaji wao na mashuti wanayopiga, mimi naona kama vinakuwa the same, sawa. Lakini huyu Jean Charles Ahoua ni moto sana. Kwa sababu ndio timu ambayo ndio mchezaji ambayo ameibeba Simba Sports katika mashindano ya kimataifa hadi hivi sasa. Kwa sababu ukinizungumzia Feisal Salum, Azam FC hajaisaidia. Mechi ya kwanza, ya pili knockout wametolewa. Kwa hiyo huwezi kunifananisha Feisal Salum na Jean Charles Ahoua. Ukienda international game kule, Jean Charles Ahoua ana magoli mangapi? I think kama 4 au 5. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia usinifananishe Feisal Salum na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anaibeba Simba Sports tena mgongoni kwenye mabega yake au mi. Feisal ni mchezaji mzuri kwa ligi ya ndani ya Kibongo, lakini nje bado huwezi kumfananisha na Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast.
Hivi Kichuya, unaamini kweli sisi tuna uhitaji na hawa wachezaji kweli? Tumefikia kwamba level kwamba hawa wachezaji wa kimataifa wanaweza katusaidia kweli, labda soka letu kwa upande wa timu ya taifa tukafanya vizuri zaidi. Unaamini kweli hilo?
Naamini hili kwa sababu kama inawezekana tena hiyo BMT sijui ndio wanawasajili wale au TFF na Wizara ya Mambo ya Ndani. Ili swala kama inawezekana walirahisishe tu. Timu yetu ya taifa bado inayumba. Haitufurahishi.
Hawa wanaweza kaja kutukomboa kabisa. Yaani Elie Mpanzu akija timu ya taifa atatukomboa.
Sasa mzee unauliza shombo la samaki feri. Yaani uko feri afu unauliza shombo la samaki. Sasa Elie Mpanzu kazi yake si unaiona hata pale Simba Sports.
Yaani kwamba Joshua Mutale akija anatusaidia.
Joshua Mutale anatusaidia kutokana na nini? Joshua Mutale bado haja make confidence kwa soka la Bongo, lakini ni mchezaji mzuri, anajiamini, anacheza vizuri kama Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ameanza kuingia kwenye mfumo kidogo kidogo taratibu. I think uliona mechi ya Simba na Constantine ile last week iliyopita. Amempiga Mwarabu ya kwanza, Mwarabu wa pili akaja, watatu akamkumbatia. Refa akasema bwana, huu sio mpira, unakumbatiaje mtu jezi? Kwa hiyo Elie Mpanzu ni kama mvinyo unavyouona kwenye friji. Unavyozidi kuendelea kukaa kwenye friji unazidi kuwa mtamu, mkali zaidi. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, Joshua Mutale pia ni mchezaji mzuri, lakini mpira na maisha, mpira ni kama maisha. Unaweza ukawa mabibo na maisha mazuri ukaenda Buguruni ukafeli. Lakini Mungu na maombi na wewe mwenyewe unatakiwa ujiamini, utarudi tu kwenye stage zako za kawaida.